The hard work, the really hard work.
Katika siku 4 zijazo, macho ya ulimwengu yataangazia jiji la Nairobi. Kwani kuanzia kesho, mkutano wa mawaziri wa biashara kutoka zaidi ya mataifa 160 utanoa nanga rasmi chini ya shirika la biashara ulimwenguni WTO. Kenya ikipata hadhi kuu kwani ni nchi ya kwanza barani Afrika kuandaa kongamano hili maalum linalofanyika baada ya miaka miwili.
We must make right policy choices and implement them all the way.
Hata hivyo, Rais Kenyatta amesema ipo haja ya mkutano huo kuondoa pingamizi za biashara zilizoko baina ya mataifa yaliyostawi na yale ambayo hayajastawi. Mojawapo wa pingamizi hizo ikiwa ni ruzuku zinazopewa wakulima katika mataifa ya ughaibuni, ilhali wakulima barani Afrika hawapati ruzuku kutoka kwa serikali za nchi zao. Hali inayofanya bidhaa za kilimo kutoka nje kuwa za gharama ya chini ikilinganishwa na bidhaa zinazotoka ughaibuni.
Trade rules in agriculture must be fairer. Trade distorting domestic support is damaging African agriculture and industry.
Na kwa wakulima wanaofanya biashara katika masoko ya nje, serikali barani Afrika pia zinafaa kufanya juhudi za kuzipunguza pingamizi zinazowakabili, hasa katika kuuza mazao yao nje.
I would want the government to address the issue of taxation, because they are putting us out of government, I mean out of market. We are competing with people who have been given subsidy by their government, and their environment, their growing environments are very conducive.
Kongamano hilo la WTO litafunguliwa rasmi kesho alasiri na Uhuru Kenyatta. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.